Naitwa Bwana Emmanuel Malia kutoka kampuni ya YAS. Mimi ni mkurugenzi wa ufundi, teknolojia na mawasiliano. Tuko hapa kwa ajili ya kupata tuzo kutoka na kwa kampuni ya kimataifa ya Ookla, ambayo ni tuzo yetu ya mara ya pili kwa mwaka wa pili mfululizo, ambapo leo kampuni ya Ookla imetupa tuzo ya kuwa mtandao wenye kasi zaidi hapa Tanzania, na ni kasi ya kupakua data kutoka kwenye internet. Sasa kampuni ya kimataifa ya Ookla inapima ubora wa huduma, hasa hasa kupakua na kupakia data au mawaidha mtandaoni, na kwa mwaka wa pili mfululizo basi wametupa sisi kampuni ya YAS hii tuzo, na kama unakumbuka vizuri mwaka jana walitupa tuzo kwa mara ya kwanza. Sasa kwa nini YAS tumepata hii tuzo kwa mwaka wa pili mfululizo? Hii ni kutokana na uwekezaji mkubwa ambao tumefanya wa karibia shilingi trilioni 1 kuanzia pale mwaka 2022, na kwa sasa hivi mtandao wa YAS umeenea Tanzania nzima na tuna zaidi ya minara 4,000 kwa sasa hivi, ambao ni minara mingi kuliko kampuni nyingine ya simu yoyote. Na sisi YAS pia tuna 4G kwenye minara yetu yote asilimia 100, ambapo ni mijini na vijijini kote kabisa, mpaka vijijini ndani ndani kabisa, tuna teknolojia ya 4G na pia tuna teknolojia ya 5G kwenye sehemu muhimu zote za miji nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa ujumla, kama mnakumbuka, ni wiki mbili zilizopita tumebadilisha nembo yetu au chapa yetu kutoka Tigo kwenda YAS, na sisi kama YAS tunasimama kabisa na Watanzania wote na kueleza kwamba tupo tayari kuendelea kutoa huduma zetu kwa kiwango cha hali ya juu kabisa, na kwa namna hii basi tunategemea kuendelea kushirikiana na serikali na wananchi kwa ujumla pamoja na wateja wetu zaidi ya wateja milioni 23 kuendelea kutoa huduma bora kabisa, kuendelea kutoa huduma zenye ubunifu, kuendelea kutoa vifurushi ambavyo ni bora kabisa na ambavyo wateja wetu watavifurahia, na pia na huduma zetu nyingine za kuweza kuconnect businesses au upande wa B2B, tunatoa vifurushi ambavyo ni vizuri, na pia tuna simu kwa mpango rahisi kabisa. Kwa ujumla, sisi tutaendelea kushirikiana na wadau wetu mbalimbali na pia na wateja wetu kuhakikishia kwamba huduma zetu zinaendelea kuwa bora hapa Tanzania.